Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesisitiza haja kwa nchi za Bara la Afrika kuhakikisha zinafanya biashara ya pamoja badala ya kutekeleza nguvu zaidi nje ya bara hilo, hatua ambayo itaimarisha uchumi na kuleta maendeleo. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo leo katika hotuba yake aliyotoa kwenye ufunguzi wa mkutano wa maonyesho ya biashara baina ya nchi za Afrika uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Inkosi Albert Luthuli KwaZulu-Natal jijini Durban nchini Afrika Kusini, ambapo Rais Dr. Mwinyi amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Rais Dr. Mwinyi alisema kuwa ili kuwezesha kufikia azma iliyokusudiwa ni muhimu kutekeleza malengo na madhumuni ya kuanzishwa kwa eneo huru la biashara Afrika AfCFTA, ambapo katika utekelezaji wake alihimiza haja ya nchi wanachama wa AfCFTA kushirikiana katika kuzifanyia kazi changamoto zilizopo ambazo ni kikwazo kwa maendeleo ya biashara na uwekezaji. Alizitaja miongoni mwa changamoto zinazofanya nchi za Afrika zishindwe kufanya biashara baina yao, ikiwa ni pamoja na kuwa bado zina vikwazo vingi vinavyosababisha kiwango cha biashara kuwa ndogo baina yao, ikiwa ni pamoja na ufinyu wa miundombinu kati ya nchi zenyewe, utatanishi uliopo kuhusu viwango vya ushuru, migongano ya sheria na uhaba wa bidhaa zinazozalishwa. Rais Dr. Mwinyi alisisitiza kwamba lengo la mkutano pamoja na maonyesho hayo ya biashara ni kuimarisha uhusiano wa kibiashara baina ya nchi za Afrika. Hivyo kuna kila sababu ya kutiliwa mkazo na kufanyiwa kazi ipasavyo azma hiyo.